Moja kati ya taarifa ambayo ameandika wakili Peter Madeleka kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa upande wa kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Mdude Nyagali ni pamoja na hiki. Kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii ameandika haya yafuatayo. Amesema polisi Songwe walisema wameshamalizana na Mdude Nyagali, lakini polisi Dar es Salaam wamesema wamempeleka Mdude Nyagali mkoani Songwe. Hizi taarifa za polisi zinachanganya sana kwa kweli. Na baada ya hapo akawa ameposti moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inahusiana na Mdude amalizana na polisi Songwe, adakwa na polisi Mbeya. Kwa hiyo ndiyo taarifa ambayo alikuwa ameiandika Peter Madeleka kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa X. Sasa nisome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema, halafu anatokea mtu tunamheshimu vizuri tu, anasema wameboresha mifumo ya utoaji haki nchini na tunampiga makofi live. Mwingine anasema funza wakimaliza kila mzoga wanafuga, maana hakuna cha kutafuna. Mwingine anasema kwamba wanatumia kodi zetu kwa mambo ya ajabu. Mwingine anasema kwamba wakili, kwani kaka yetu kafanya nini kibaya hivyo mpaka wamtese kiasi hiki? Mwingine anasema kwa leo wasipongezwe au? Mwingine anasema kwamba walisema tu hawajui yuko wapi. Mwingine anasema tuliwapongeza hivyo hivyo kaka. Mwingine anasema polisi si walianza na mali na maisha ya wananchi, polisi wamegeuka wamekuwa chawa wa siasa. Mwingine anasema kwamba polisi ya Tanzania ipo rasmi kwenye siasa. Kwa hiyo watu wengi pia wameonyesha kwamba bado wanatamani kuweza kufahamu nini ambacho kinaendelea kwenye hii kesi ya Mdude, ambapo mahakama iliweza kutupilia mbali kesi ya kuweza kumfikisha Mdude kule mahakamani. Mimi naitwa Ezekiel Mtowere, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema na majukumu mema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.